Ni kikosi cha jeshi la wananchi Young Africans na kupitia afisa bara ya mawasiliano ya klabu hiyo namzungumzia Ali Shabani Kamwe, ikiwa imewasili moja kwa moja katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere International Airport Tanzania, Dar es Salaam, katika harakati ama katika utaratibu ama katika of course kile ambacho kinaainishwa na kuwekwa wazi ya kwamba kombe hilo kwa maana ya trophy ya Young Africans ya ligi kuu soka Tanzania bara itapandishwa katika ndege hilo na moja kwa moja itapelekwa mkoani Kilimanjaro, sehemu ambapo of course mpango mkakati ama plani yao ni kwenda kulipandisha kombe hilo katika kilele cha mlima Kilimanjaro, mlima wa kwanza kama ambavyo nilikujuza hapo awali, ni mlima wa kwanza kwa urefu Afrika, lakini pia ni mlima wa pili kwa urefu, nazungumzia barani, nazungumzia duniani. Na speaking about Young Africans, so far so good, they have enough creativity and of course they are so fantastic in creating things for the sake of their fans, na hichi ndicho ambacho pengine tunakishuhudia kombe likiwa katika ndege na linaelekea katika kilele cha mlima Kilimanjaro, linaelekea mkoani Kilimanjaro, na mara baada ya utaratibu mzima kutamatika, basi tutaona ni jinsi gani ambavyo pengine mashabiki of course wa Young Africans wanaoishi ama waliopo Kilimanjaro wana response ama mwitikio kiasi gani, na hichi ndicho ambacho kinaanikizwa hapa, na hili ni ndege ambalo of course ni Air Tanzania. Huyu ni Mama Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye amefanikisha kupatikana kwa ndege hizi, ingawa mchakato mzima ulianza kwa John Pombe Joseph Magufuli pindi ambapo alipokuwa anahanikiza juu ya usafiri binafsi ama usafiri unaomilikiwa na serikali, kuachana na makampuni ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa yakihujumu na yakimaliza pesa nyingi za serikali. Hii ni Air Tanzania.